Shughuli za kijamii kusimama. Waandamanaji nchini Marekani waonyesha msimamo wa kuunga mkono wa Palestina. Viongozi wa Media FC kuandaa kikosi cha mapambano itifakati ijayo. Habari yako mtazamaji wa UoI Digital, karibu katika taarifa ya habari. Jina langu ni Angel Msele. Karibu. Mgomo wa madereva wa daladala unaoendelea mkoani Iringa umeleta athari kubwa kwa watumiaji wa usafiri huo, kwani shughuli mbalimbali za kijamii zimesimama kutokana na mgomo huo. Alex Komba anatuarifu zaidi.
Mgomo huo umetokana baada ya madereva bajaji kuingia katika vituo vinavyopaki daladala na kupelekea daladala hizo kukosa abiria. Madereva daladala wamezungumza na waandishi kupitia UoI Digital kueleza juu ya changamoto hiyo.
Kuna changamoto kwanza ilitokea mwanzo, tulikuwa tunapakia gari, gari yetu ilikuwa inapaki juu pale, unaelewa? Ikaonekana gari itoke kwamba wamegombana watu wa Aisi huku chini waletwe juu, sisi tuje huku, umeelewa? Kufika huku chini, inafika sehemu muda wa kupaki gari, inaonekana kuna gari zimepaki za Tosa, sijui wapi, kuwatoa inakuwa, umeona, tunagombana tunafanyiana nini, hilo changamoto tunaongelea sana, umeona. Haya, okay, mimi jana nimeenda kuomba gari, naomba nikapaki pale juu, tulikuwa tunapaki mwanzo, umeona. Kutokana na nini? Nimeenda mwenyewe nakuta gari zinapakia mpaka nani, bajaji zinapakia mpaka Igula,
Vituo ambavyo haziruhusiwi.
Haziruhusiwi kwenda, zimeenda mpaka Igula. Igula nauli pale ni 4,000, lakini jana wamechukua mpaka nauli ya juu, umeona. Lakini mimi sikupenda kufuatilia, nikaona mwisho wa siku kweli nilimfuata mimi Afande Lazaro, nikamwambia bwana, naomba gari yangu ikapaki pale ili hao nipambane nao, nishushe hata nauli kwenye gari hao wa Igula si 4,000, hata nipakilishe 2,000 2,000 ili watu wavumilie wasubiri kuondoka saa 8, gari yangu inatoka saa 8.
Aidha, UoI Digital ilifanikiwa pia kuzungumza na madereva bajaji na baadhi ya abiria nao wameweza kutoa malalamiko hayo kuhusu swala hilo.
Toka jana aisi zilivyogoma, askari wakaturuhusu kwamba tuendelee kupakilia hapa stand, au sio? Kwa hiyo mimi changamoto yangu daladala tu zisitokee hapa stand, watu waachie tu stand, warasimishe rasmi, watupe. Umeelewa?
Mimi kama abiria nafurahishwa na usafiri wa bajaji kwa sababu usafiri wa bajaji unanifikisha sehemu kwa wakati, haukai foleni, abiria wawili watatu tunaondoka. Kwa hiyo mimi naona Iringa bila haisi inawezekana. Iringa itawale tu bajaji kama hivi. Tunaona parking hizi, yani sehemu ambazo zinakaa daladala tano, saizi bajaji zinakaa 20. Sasa sioni haja ya kuwepo haisi. Mimi nafika na bajaji kwa wakati.
Changamoto kubwa ni changamoto ya daladala. Tuna changamoto kwa mfano hapa tumefika toka muda mrefu hatujapata usafiri, tunasubiri usafiri, mambo yetu yanachelewa, tunachelewa majukumu huko tunakotoka, na hela tunatumia gharama kubwa. Kwa mfano tukipanda hizo bajaji, hela inatumika gharama kubwa sana. Ndio changamoto tunayoipitia kwa muda huu.
Nipo katika stendi ya zamani ya manispaa ya Iringa, stendi ipo tupu, yanaonekana bajaji tu na daladala hazipo, na madereva wa daladala pamoja na bajaji wameweza kutoa maoni yao kuelekea mgomo wa madereva daladala uliojitokeza kuanzia siku ya jana. Ripoti kutoka maeneo haya ya stendi ya zamani ya manispaa ya Iringa, ni mimi mwanahabari wako Alex Komba.
Naibu Waziri wa Sanaa na Utamaduni, Serikali ya Wanafunzi, Chuo Kikuu cha Iringa, Joshua Mushi amesema dirisha la kupiga kura kuwania tuzo za UoI Awards limefungwa rasmi, huku mwitikio wa wapiga kura umekuwa mkubwa tofauti na miaka iliyopita. Grace Mwaisomola na taarifa zaidi.
Ameyasema hayo kutokana na malalamiko ya wapiga kura kulalamikia kufungwa kwa dirisha la upigaji kura mapema mchana wa tarehe 5. Lengo la kufunga dirisha hilo ni kwamba wameweza kufikia lengo ambalo walikuwa wanalihitaji kwa mwaka huu. Ameongeza kuwa dirisha la upigaji kura limefungwa ili kupisha kazi za majaji kuweza kuchambua kwa usahihi kura zilizopigwa ili ushindi upatikane bila malalamiko kwa washiriki.
Lengo tumelifikisha kwa sababu ratiba yetu tumefikisha na watu ambao wametarget wamefika. Na kwa tumefunga saa 6 mchana ili kwa kutengeneza kitu bora zaidi. Tuendelee na procedure nyingine ambazo zinafuata. Kufanya judgment, kufanya nini, all about that.
Nao wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa ambao ndio washiriki na wapiga kura wameeleza suala la upigaji kura halikuwa rafiki kwa wote, kwani limewagusa wale wanaotumia simu janja pekee. Ameiomba serikali ya wanafunzi kufanya maboresho katika suala la upigaji kura, kwani wengi wamekuwa wakipitia changamoto katika zoezi hilo.
Kwa uwanja mkubwa limetufikia wengi, lakini kwa uchache kuna baadhi ya watu hawajafikiwa na hili swala, kwa sababu sio kila mtu anayetumia simu janja kama hivi tunavyotumia sisi. Kuna mwingine haafodi kutumia simu janja, anatumia simu ya kawaida. Kwa hiyo mimi nadhani wangeweka na njia mbadala, badala tu ya kupiga kura kutumia simu janja kuingia mtandaoni, wangeweka hata kura kwa kawaida, kwa sababu sio kila mtu ambaye amefikiwa na simu janja.
Katika kipindi hiki cha upigaji kura kwa ajili ya tuzo za UYSO Award, nimeona kwamba muda ulikuwa mfupi kwa ajili ya kupiga kura. Naomba kwa wakati mwingine, naomba muda uongezwe ili watu waendelee kujitokeza katika kupiga kura.
Huu ndio mchakato mzima wa upigaji kura wa tuzo za UYSO Awards ulioanza tangu tarehe 1 mpaka tarehe 6 ya mwezi huu wa 5. Na hayo ndio baadhi ya maoni ya wapiga kura wa tuzo hizo. Nikiripoti kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Grace Mwasomola wa UoI.
Grace Mwasomola anatukamilishia habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi zinazoletwa kwako na Anania Masi.
Wafanyabiashara wa mahitaji mbalimbali soko la Kihesa mkoani Iringa wameeleza changamoto wanazokumbana nazo kutokana na ubovu wa miundombinu katika soko hilo na hasa inapokuwa kipindi cha mvua. Akizungumza na UoI Digital, mwenyekiti wa wafanyabiashara katika soko hilo Subira Mohamed amesema kuwa wanakabiliana na changamoto hiyo na imekuwa ni adha kubwa kwao, lakini wamejaribu kufikisha swala hilo kwa viongozi wanaohusika. Mpaka sasa wanasubiri majibu, kwani soko hilo linahudumia watu wengi, hivyo linahitaji kuwa bora.
Kipindi cha mvua kutokana na soko kama mnavyoliona kwamba soko ni chakavu, kwa hiyo kipindi cha mvua kama unavyofahamu soko ni chakavu, maji yanapita ndani ya soko. Japokuwa kwamba kuna utaratibu wa serikali kujenga soko la kisasa. Kwa hiyo kwa sasa kutokana na soko liko chakavu bado tunavumilia, lakini pindi ambapo serikali itatujengea soko la kisasa nadhani tutaondokana na adha hiyo.
Aidha, mfanyabiashara katika soko hilo amesema kuwa wanapata tabu sana katika kipindi hichi cha mvua, kwani maji hujaa na kusababisha wateja kutokufika hapo kufanya manunuzi. Hivyo serikali ishughulikie jambo hilo kwa haraka.
Changamoto ni nyingi kutokana na mvua zikinyesha, maji yalikuwa yanajaa, wateja wanashindwa kuingia sokoni kutokana na miundombinu mibaya.
Naye mmoja wa wateja na mkazi wa eneo hilo anayefanya manunuzi katika soko hilo amesema kuwa serikali iwasaidie kutatua changamoto hiyo, kwani hiyo ndiyo sehemu wanayotumia kununua mahitaji yao ya kila siku.
Tunaomba serikali iboreshe soko la Kihesa. Ni soko ambalo linatupa mahitaji wa wananchi, lakini tunaomba miundombinu ya soko iboreshwe, mabanda yawe mazuri, ndio hivyo.
Tumetoka kusikiliza wafanyabiashara mbalimbali wakielezea changamoto kutokana na miundombinu mibovu katika soko hili, lakini pia kukosekana kwa bidhaa katika kipindi fulani, hasa kipindi cha mvua. Aidha, wateja mbalimbali nao wakazungumza na kuiomba serikali kuwaboreshea miundombinu hii. Nikiripoti kutoka hapa soko la Kihesa, Anania Masi.
Shukrani sana Anania Masi kwa taarifa hizo za biashara na uchumi. Na sasa ni wasaa wa habari za kimataifa zitakazoletwa kwako na Pierre Akizimana.
Tukianza na mji wa mwambao wa Afrika Kusini wa Durban, mji huu unaojulikana kama fukwe nzuri za baharini na hali ya joto, unakabiliwa na mzozo mkubwa wa uhaba wa maji kabla ya uchaguzi mkuu wa taifa. Hali hii inawakumba wakazi wa sehemu hiyo ikiwa wamekosa huduma za maji muda mrefu na huduma duni za kutoa uchafu. Aidha, hali hii ya upungufu wa maji imekumba baadhi ya miji kwa miezi kadhaa nchini humo ikitokana na matumizi mabaya na tuhuma za rushwa katika chama tawala cha NAC. Hata hivyo, raia kwa sasa wanategemea msaada wa maji kutoka vikundi vya jumuiya kama Voice of Phoenix, na kwa sababu ya mzozo huo imekuwa changamoto kwa wakazi wa mji wa Durban na kusababisha mzigo mkubwa wa kifedha kwa familia zinazopaswa kununua maji ya kunywa kila siku katika mji huo.
I feel very sad and I
Ninahisi ni vibaya sana, nahisi kama nchi hii inaangukia pabaya.
Rais wetu mwenyewe hatusaidii tena sisi. Kwa hiyo nimevunjika moyo sana na hali yote ya Afrika Kusini. Ni vibaya kwa kuwa watu wote wanalia kwa ajili ya maji. Watu wanakufa na kulia kwa sababu ya ukosefu wa maji. Na huko nchini Marekani, waandamanaji wanaonyesha msimamo kwa kuendelea kuunga mkono wa Palestina, kitu ambacho baadhi ya wachambuzi wanasema kama maandamano yakiendelea huenda yakawa na matokeo kwa uchaguzi wa rais mwaka huu 2024. Aidha, waandamanaji zaidi ya 20 wamekamatwa na polisi na kuona kambi yao ikivunjwa katika chuo kikuu cha Virginia. Lakini hali hiyo haionyeshi kukata tamaa, bali tayari wengi wao wamepeleka malalamiko yao kwenye sherehe za mahafali katika majimbo kama Michigan. Hata hivyo, meya wa New York, baada ya polisi kusafisha nyumba iliyokuwa imeshikiliwa na waandamanaji katika chuo kikuu cha New York, amesema polisi watahakikisha usalama katika sherehe za mahafali.
We will do our job.
Tutafanya kazi zetu, na kama taasisi itaamua kufanya sherehe za mahafali za wanafunzi wao, sherehe itakuwa nzuri na familia zao. Tutahakikisha zinafanyika kwa hali ya amani.
Asante sana Pierre Hakizimana kwa kutukamilishia habari za kimataifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani. Nikusihi endelea kuwa nasi. Media FC imeondolewa kwenye michuano ya Interfaculty baada ya kupoteza mchezo wao dhidi ya Fabec na kupelekea kumaliza nafasi ya tatu katika kundi B. Mwanahabari wetu Gladness Mahenge ana undani wa taarifa hiyo.
Media FC yaondolewa kwenye michuano ya Interfaculty baada ya kupoteza mchezo wao wa mwisho dhidi ya Fabec kwa kufungwa mabao 2 kwa mtungi. UoI Digital imezungumza na baadhi ya viongozi wa Media FC Chuo Kikuu cha Iringa, wamesema kuwa wao kama Media FC walikuwa na lengo la kufika nusu fainali, lakini wameshindwa kufuzu kutokana na ubora wa wapinzani wao. Wameongeza kuwa wao kuishi nafasi ya tatu katika kundi lao imekuwa ni chachu yao kufanya vizuri msimu ujao.
Kwanza timu yoyote inapokuwa inaingia kwenye mashindano, hatua ya kubwa zaidi inategemea na namna ambavyo timu ipo kwenye daraja lipi. Kama timu yetu kwanza tume maintain kwenye nafasi ya hatua makundi kwa kiasi kikubwa kwa miaka kadhaa iliyopita. Kwa hiyo kwa msimu huu lengo kuu lilikuwa ni kufika angalau nusu finali, lakini kwa bahati mbaya haikuwa hivyo. Ni vitu vingi kwa sababu mpira una mambo mengi pia, kwa sababu wewe unapokuwa unajiandaa na wapinzani wako pia wanajiandaa. Ukiangalia kwenye kundi letu tulikuwa na timu tano, lakini ukiangalia wapinzani wetu waliweza kujiandaa vizuri zaidi yetu, naweza kusema hivyo. Ndio maana ukiangalia tumeweza kumaliza kundi tukiwa nafasi ya tatu. Kwa hiyo kitu ambacho kimeonekana ni kwamba sisi tuliweza kuwa kwenye nafasi hiyo ya tatu kutokana na namna ambavyo kiwango cha timu yetu kilikuwa chini kuzidi wale wawili ambao wamesimama pale juu.
Naye kocha msaidizi wa timu ya Media FC ameeleza kuwa kilichowafanya washindwe kufuzu ni pamoja na baadhi ya wachezaji wake kushindwa kufuata maelekezo.
Kingine ambacho kipekea katika michuano hii ni kushindwa kufuata maelekezo. Ya sikuta mchezaji unamwelekeza fanya hivi, cheza hivi, lakini mwisho wa siku mechi anafanya anashindwa kucheza hivyo. Pia aina ya wapinzani kukutana nao. Michuano hii ya mwaka huu kidogo ya Interfaculty, hasa kundi letu ile ilikuwa na wapinzani ambao sana sana walikuwa ni physical fit. Ya maana ukimwangalia Fabec yuko technical vizuri, physical fit vizuri, ukaangalia yani psychology wako vizuri sana kwa physical. Kwa hiyo lengo letu lilikuwa ni kufuzu kuelekea hatua inayofuatia, ila hatukufanikiwa hivyo.
Aidha, nahodha wa kikosi cha Media FC baada ya kuondoshwa kwenye michuano hiyo ameeleza mipango mikakati ambayo wamejiwekea.
Na kitu kikubwa ambacho tunapaswa kujipanga kwa mashindano yajayo, inabidi tuinvest sana katika mazoezi, kwa sababu wachezaji wangu wengi walikuwa hawafanyi mazoezi, na ukizingatia unakuja uwanjani unakuta wanaofanya ambao wanaonekana na wanafanya kitu ni wachache sana, yani wale ndo kama wanabeba mzigo mzima wa timu. Kwa hiyo kikubwa ambacho mwalimu anatakiwa kukifanya mara mbili zaidi ya kilichofanyika mwaka huu.
Kabla ya kuhitimisha habari, tupate msamiati wa leo unaoletwa kwako na Mwanahija Masali.
Ni muda mwingine Tena tumekutana kwenye kipengele ambacho kinakufanya uweze kupata misamiati mingi ya lugha ya Kiswahili. Na leo nimekuletea msamiati kitema wenye maana ya vazi lililochakaa na lisilo na mwonekano mzuri. Na moja kwa moja ningependa tuungane na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakitoa baadhi ya mifano ya sentensi kwa kutumia msamiati kitema.
Neno la leo mtema, nataka kutungia sentensi kwamba wanasheria hawapendezi wakivaa kitema.
Kwa kutumia neno kitema, wanafunzi wengi wakivaa nguo ya kitema hawapendezi.
Na hivi ndivyo nimefikia tamati ya kipengele chetu cha msamiati wa leo. Na mimi kabla sijitamatisha kipengele hichi, ningependa nikuache na mfano mfupi wa sentensi isemayo: wanafunzi wengi wa Chuo Kikuu cha Iringa hawapendeleagi kitema. UoI Digital, tuhabarike kidigitali.
Na hii ndio maana halisi ya msamiati kitema. Na mtazamaji wa UoI Digital, na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kwa siku ya leo. Kwa niaba ya chumba cha habari napenda kukushukuru kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Ulikuwa nami Angel Msele. Asante na kwaheri.